Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, wakati mwingine tena tumekutana kupeana update zote ambazo trend kwa mtandaoni. E bwana, tupo na Aristote Vunjabei pamoja na Wema Isaac Sepetu. Aristote, Wema Sepetu pamoja na Fred Vunjabei. Jana Wema Sepetu aliweza kuonekana akiwa amevaa zile TMM, ile Too Much Money ya Fred Vunjabei, ile brand ya Fred Vunjabei, na Aristote akaja kuandika maneno mazito sana, na yale maneno aliyoandika Aristote akampiga kijembe Hamisa Mobetto, kwa sababu Hamisa Mobetto asiva anakwambia yeye ni mwendo kwa block pamoja na amechoka kwa block watu, sasa anaenda kwa microwave. Sasa Aristote aliweza kuposti picha moja ya madada Wema Sepetu akiwa amevalia ile kofia ya TMM ambayo ni Too Much Money, ambayo ni brand ya Fred Vunjabei, na kuja kuandika ujumbe, hii caption ambayo alikuja kuandika na akapiga kijembe kwenda kwa Hamisa Mobetto. Watu wakasema kwamba kwa sasa hivi mnamaanisha kwamba Hamisa ameshaondolewa, amesha haihesabiki kabisa kule Too Much Money au kwa kina Fred Vunjabei, na amemkaribisha Wema Sepetu. Kwa hiyo Wema Sepetu sasa hivi naye anaonekana ameingia kwenye timu ya Fred Vunjabei. Na huyu hapa Aristote kama kawaida ni mtu ambaye ni msemaji sana, ni mwongeaji. Amepiga kijembe kwenda kwa Hamisa Mobetto kwa sababu Hamisa Mobetto zamani tunafahamu alikuwa kule. Sasa alikuja kuposti picha hiyo ambayo inaonekana Wema Sepetu akiwa amevaa kofia ya TMM au Too Much Money ya kwake, brand ya kwake Fred Vunjabei, na kuja kuandika Aristote kwamba ndani ya Too Much Money, huyo ndio star namba moja ndugu yangu Fred Vunjabei. Aha, acha watu block na wakitaka watu microwave. Alichokiandika hiki kwamba acha watu block na wakitaka watu microwave, alikuwa ni ujumbe alioandika kwamba sisi nimechoka kwa block, kilichobaki ni kwa microwave. Alikuwa ni Hamisa Mobetto. Sasa Aristote anasema kwamba acha watu block na wakitaka watu microwave. Aristote. Wema Sepetu Tanzania sweetheart, mtoto laini kama anaishi kwenye hotpot. Jamani, huyu mtoto ni moto sana. Kwamba huyu mtoto ni moto sana. Alafu akaweka pale TMM Too Much Money, Wema Sepetu karibu sana. Kwa maana yake anaweza kutuambia huu ni usajili mpya wa Too Much Money. Wema Sepetu ameingia kwa Fred Vunjabei. Maana yake inaweza labda ni atakuwa naye pia anatangaza labda bidhaa hizi, nguo, vitu kama vile za Too Much Money, hatujui, lakini Aristote anakuambia karibu sana, karibu sana Wema Sepetu ndani ya Too Much Money. Tupo sisi akina Aristote. Wale wanasema kwamba watatu microwave mara watatu block, basi wacha aendelee kufanya hicho kitu. Baada ya kusema hivyo, Aristote akaja huyu hapa akaja comment kusema kwamba na bado Hamisa atawapa pressure sana, maana huyo ndo habari ya mjini kwa sasa. Unasema kwamba utakuwa umegombana na Uwoya wewe, ndio maana unafanya hivyo. Unasema kwamba ushablonga kwa Uwoya, ndio maana sasa hivi umehamia kwa Wema Sepetu. Unasema kwamba huyu ndo Aristote mzee wa vikao Bongo sihami. Unasema kwamba sawa Aristote, umehamia huku tena kwa Uwoya tena, ndo kwamba imeisha au? Maana nilikuwa nasema kwamba Wema Sepetu kaishiwa, sasa hivi vipi tena? Nakwambia mjini bana dilika. Aristote bana kipindi cha nyuma alikuwa anamponda sana Wema Sepetu na kusema kwamba Wema Sepetu kashaishiwa, Wema Sepetu hana issue yoyote, Wema Sepetu hana swag tena, yani zile nafasi zake zimechukuliwa na kina Hamisa Mobetto, kina Irene Uwoya, lakini sasa hivi tena inaonekana yupo karibu na Wema Sepetu. Na juzi kati pia tuweze kumuona wapo club, wapo wote. Alafu pia tuweze kumuona kwenye kipindi cha Cookie Swema alikuwa anapika na Wema Sepetu, vitu kama vile. Kwa maana yake ushikaji umerudi. Though kipindi cha nyuma aliweza kumpona na kusema kwamba ameshaishiwa, hana nyimbo tena, hana pesa ya kuweza kula bata kama alivyokuwa anakula zamani. Huyu anakuja kusema kwamba unasemaje? Unasema kwamba kweli unafiki upo jamani. Unasema beautiful Wema Sepetu tunakupenda sana. Unasema kwamba anampenda Wema sana Iseki kweli. Anasema kwamba da Aristote wewe mnafiki kweli. Kwa leo hii Wema Sepetu unaanza kumsifia wakati ulikuwa unampondea. Da, uchawa ni kazi sana. Huyu anasema kwamba sifa kuu za chawa alisema Gigy Money ni hizo. Anasema kwamba we are family now. Anasema kwamba Aristote mtoto laini kama anaishi kwenye hotpot. Hatari sana. Anasema kwamba nyie Aristote eti anaishi kwenye hotpot mtoto laini Wema Sepetu. Anasema kwamba kwa hiyo Hamisa ame microwave wote. Jamani poleni, lakini anasema kwamba too much money. Unasema kwamba unaumia kwenye microwave, ushaambiwa roho ishapenda. Anasema kwamba too petty for money with ball now you know. Hamisa kashapita hivi, hana time na nyie.
Unasema kwamba hotpot una maneno wewe jamani, eti mtoto laini kama anaishi kwenye hotpot. Unajua hapa kaandika kwamba ndani ya Too Much Money huyu ndio star namba moja, ndugu yangu Fred Vunjabei. Aha, watu block wakitaka watu microwave Aristote. Wema Sepetu Tanzania sweetheart, mtoto laini kama anaishi kwenye hotpot, karibu Too Much Money mama, karibu sana. Kwamba karibu Too Much Money, karibu karibu sana mama. Huyu anasema kwamba jamani Aristote wewe kwa kweli ni chawa. Unasema kumekucha kumekucha. Juzi ulikuwa unampondea Hamisa, ulikuwa unampondea Wema Sepetu, leo hii amekuwa ni mrembo laini kama anaishi kwenye hotpot. Da, unafiki kweli. Unasema kwamba da, kama anaishi wapi? Eti kwenye hotpot. Unasema kwamba laini usoni, lakini ni bibi huyu ujue. Unasema kwamba mnafiki wa kwanza Instagram Aristote. Unasema kwamba mpe hata ubalozi basi. Unasema kwamba sisi woya, okay, si woya tena au umeshakosana na tajiri wako. Unasema kwamba kumbe unafiki unaishi duniani. Haya bana. Unasema kwamba uoya vipi tena, ameenda wapi? Au ndo kwanza mkataba umeisha? Unasema kwamba bora maana ifike bora maana ile kofia ya Joketi ilianza kuleta umbea wa bure. Unasema kwamba haha, kweli safari hii umechemka, umehamia tena kwa Wema Sepetu. Huyo ndo Tanzania sweetheart, utakubali. Unasema kwamba umefanya usinichi wa Irene ndo maana ukarudi kwa Wema. Haha, nchi hii ina vituko sana kikweli. Aristote wewe, mke wako ana kazi sana. Kwamba Aristote inaonekana kafanya usnitch kwa Irene Uwoya, kwa sio amerudi kwa Wema Sepetu. Lakini Irene Uwoya juzi kati pia Aristote aliweza kuonekana anamsifia tajiri kama tajiri, labda kama kazingua hivi karibuni, lakini walikuwa fresh. Wanasema kwamba maisha bila unafiki hayaendi. Wanasema kwamba na bado kwa umbea wako lazima watu wa microwave. Wanasema kwamba mwanamke mdogo hivi anaumiza kichwa, misa wa bloko kama vipi, endelea kuwapa pini tu. Wanasema kwamba ndio maana anakupendaga Aristote. Wanasema kwamba mnafiki wa nchi nzima. Wanasema kwamba mnafiki siku kihama, mnafiki siku ya kihama ana matatizo du, sema Mungu atuongoze tu sisi waja wake. Lakini Aristote wewe ni mnafiki sana. Aristote anakataa watu kwambia wewe ni mnafiki mno. Basi kama baada ya kumwongelea vibaya Wema Mary go around, sijui kaandika nini. Wanasema kwamba bado sana kutoka kwa mkuu wa wilaya mpaka kwa huyu cha wote bado hamjamshtua Hamisa Mobetto. Hamisa bado yuko juu, mtateseka sana. So kama bora katika watu bro katika watu wanaokukubali pamoja na mimi niko Mtwara na kuelewa sana brother Aristote. Hongera sana kwa kazi nzuri. Kazi gani ya kuuza mawigi? Unaona maoni gani? Weka mtoko sisi nao, tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.